Ya jioni.
Naam, msikilizaji, tumaini letu umekuwa na mchana mwanana. Karibu sasa katika matangazo ya jioni. Kwa niaba wote watakaosikika, jina langu ni Hawa Bihoga.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdalla. Waziri Mkuu mpya wa Uingereza ahidi kurekebisha makosa yaliyofanywa na mtangulizi wake Liz Truss. Mazungumzo ya amani ya Ethiopia yameanza nchini Afrika Kusini. Zelensky atoa wito wa msaada wa kifedha kutoka jumuiya ya kimataifa. Habari kamili. London. Waziri Mkuu mpya wa Uingereza Rishi Sunak amesema leo kuwa atajaribu kurekebisha makosa yaliyofanywa na mtangulizi wake Liz Truss na kurejesha imani katika siasa na kukabiliana na mgogoro wa kiuchumi. Sunak hata hivyo ametahadharisha kuwa yumkini atafanya maamuzi magumu. Akiwa mbele ya ofisi yake katika mtaa wa Downing, Sunak alimshukuru Liz Truss ambaye mpango wake wa kiuchumi uliitumbukiza nchi hiyo katika msukosuko mkubwa. Amesema makosa ya Truss hakuyafanya kwa nia mbaya na ameahidi kufanya kazi kwa uadilifu.
I will unite our country, not with words, but with action.
Nitaunganisha nchi yetu sio kwa maneno tu, bali kwa vitendo. Nitafanya kazi kwa bidii ili kutimiza ahadi zangu.
I will work day in and day out to deliver for you.
Hii serikali itakuwa na uadilifu, weledi na yenye kuwajibika katika kila hatua.
This government will have integrity is earned, and I will earn yours.
Uaminifu unapatikana na nitalipata hilo kutoka kwenu.
Rishi Sunak alionekana pia kumlenga waziri mkuu mwingine aliyejiuzulu Boris Johnson, akisema mamlaka ya chama cha Conservative waliopata katika uchaguzi wa mwaka 2019 aliyoshinda Johnson yalikuwa sio mali ya mtu mmoja na kwamba ataongozwa na ahadi za chama hicho. Johannesburg. Serikali ya Afrika Kusini imesema mazungumzo rasmi ya kwanza ya amani yenye lengo la kumaliza vita vya miaka miwili kati ya jeshi la Ethiopia na kundi la wapiganaji wa TPLF yameanza leo Jumanne na yatakamilika siku ya Jumapili. Mazungumzo hayo yaliyoongozwa na Umoja wa Afrika yameanza wakati wanajeshi wa serikali ya Ethiopia wakipiga hatua katika uwanja wa mapambano kwa kuikamata miji mikubwa kadhaa katika jimbo la Tigray wiki iliyopita. Mazungumzo hayo yanachukuliwa kama fursa ya kuumaliza mzozo huo uliosababisha vifo vya maelfu ya watu na kuacha mamilioni ya wengine kuwa wakimbizi. Mzozo huo pia umewaacha maelfu ya watu katika ukingo wa njaa katika taifa hilo ambalo ni la pili kwa idadi kubwa ya watu barani Afrika. Operesheni ya serikali iliyofanywa kwa pamoja na washirika wake kutoka Eritrea imeibua wasiwasi wa kutokea madhara kwa raia. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameitolea mwito jumuiya ya kimataifa kufidia nakisi ya bajeti ya dola bilioni 38 mwaka ujao kwa nchi yake iliyokumbwa na vita baada ya nchi hiyo kuathirika vibaya kiuchumi kufuatia uvamizi wa Urusi. Katika mkutano wa kimataifa wa kujadili ujenzi mpya wa Ukraine mjini Berlin, Zelensky amewataka viongozi wa Ulaya kutoa msaada mkubwa wa kifedha kwa nchi yake. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kuwa kuijenga upya Ukraine itakuwa kazi ya muda mrefu ambayo lazima ianze mara moja licha ya kuendelea na mashambulizi ya Urusi nchini humo. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Kiev. Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier amefanya mazungumzo na maafisa wa Ukraine katika sehemu maalum ya kujikinga na mashambulizi ya anga katika mji wa kaskazini mashariki wa Kiev. Punde tu alipowasili katika mji wa Korikivka, tahadhari ya shambulio la anga ilitolewa na kumshurutisha Rais Steinmeier, Meya Ratan Akhmedov na kundi la wananchi kujificha. Steinmeier amesema walilazimika kujificha kwa takriban saa 1.5 Katika sehemu hiyo maalum na kwamba hali hiyo imetoa taswira ya jinsi mazingira yalivyo kwa watu wanaoishi nchini humo. Kulingana na jeshi la anga la Ukraine, tahadhari hiyo ilitolewa baada ya jeshi la Urusi kurusha katika nchi jirani ya Belarus ndege 10 zisizokuwa na rubani zilizoundwa nchini Iran. Riyadh. Waziri wa uwekezaji wa Saudi Arabia Khalid Al-Falih ameliambia kongamano la biashara mjini Riyadh kuwa nchi hiyo ya utawala wa kifalme itapata utatuzi juu ya msuguano wake na Marekani kuhusu usambazaji wa mafuta. Waziri huyo amesisitiza kuwa Riyadh na Washington zina ushirikiano wa muda mrefu katika masuala kama vile elimu na biashara na kwamba mzozo wa hivi karibuni haukustahili kuwepo. Uamuzi uliochukuliwa na Muungano wa Mataifa yanayozalisha mafuta kwa wingi duniani OPEC Plus unaoongozwa na Saudi Arabia kupunguza uzalishaji wa mafuta ulisababisha vita vya maneno kati ya Marekani na Saudi Arabia kuelekea kongamano la kibiashara lililovutia wawekezaji wakubwa kutoka Marekani. Mzozo huo uliibua maswali hasa baada ya uhusiano kati ya washirika hao wawili kuvurugika kutokana na msimamo wa utawala wa Rais Joe Biden juu ya mauaji ya mwanahabari Jamal Khashoggi na vita vya Yemen, pamoja na kuimarika kwa uhusiano wa Saudi Arabia na China na Urusi. Rome. Waziri Mkuu mpya wa Italia Giorgia Meloni ameapa kuwazuia wahamiaji kutoka Afrika kuvuka kwa kutumia boti, wakati tahadhari ikitolewa kuwa zaidi ya watu 1300 wamepata matatizo katika bahari ya Mediterania. Meloni amesema serikali yake yenye siasa kali zaidi za mrengo wa kulia tangu vita vikuu vya pili vya dunia inataka kukomesha usafirishaji haramu wa binadamu hasa kwa kuzuia wahamiaji kutoka Libya iliyokumbwa na mgogoro. Waziri mkuu huyo amesisitiza kuwa ni wakati wa kuzuia hatua ya wasafirishaji kuamua aina ya watu wanaofaa kuingia Ulaya. Na hatimaye Manchester. Cristiano Ronaldo amerudi kufanya mazoezi na kikosi cha kwanza cha Manchester United leo baada ya kuachwa nje ya kikosi kabla ya mechi ya Jumamosi iliyopita dhidi ya Chelsea. Ronaldo aliadhibiwa kwa kukataa kuingia kama mchezaji wa akiba katika ushindi wa 2-0 wa Manchester United dhidi ya Tottenham Hotspur Jumatano iliyopita katika pambano la ligi kuu ya Premier uwanjani Old Trafford, na hata kabla ya pambano hilo kukamilika aliondoka uwanjani na kuelekea kwenye chumba cha kubadilisha mavazi kama ishara ya kutoridhishwa na maamuzi ya kocha. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka